Vijana wa Azam FC wakiwa wanaingia kwenye mzunguko wa tatu wakiwakaribisha Singida Big Stars. Kwa kila mmoja alishinda kwake na kila mmoja alishinda kwa goli moja. Goli 4-0 dhidi ya Tabora United, magoli matatu yakifungwa na Faisal Salum na goli moja likifungwa na Prince Dube. Faisal akifunga goli la mapema zaidi, ni kuashiria kwamba kila mmoja ameshacheza na Tanzania Prisons, na katika hayo magoli 7 walotoa assist, Sidibe ametoa magoli mawili, beki wa kushoto huyo Azam FC Dube. Kila kikosi kikiingia hapa kimeweka full mziki. Hakuna anayetaka kufanya maskhara kwenye mchezo huu. Kana mzee Kadutu pia. Na kwa filimbi hiyo ya Mada Simba ndo tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza, mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Singida Big Stars. Bado Lassane Jao. Lasane anaitumbukiza kubwa ndani kule na kao zuri, anakamata Beno Kakolanya. Anapoteza na yeye ya zaidi tapu ni maridadi ile. Anajichanganya pale. Anawekwa chini, mwamuzi anasemaje? Kameza filimbi. Jian. Jian kajitangulizia kubwa sana ile. Bado ameenda piga tena kao zuri, anakamata goalkeeper. Kama ameukosea hivi. Kumbe ndo anaenda. Lakini amekaa vyema Idris Abdullahi. Kwamba hapana. Chini Akaminko, Yaya Zaid pamoja huko chini, lakini bado anamiliki mpira ule. Na mwamuzi anasema sasa ni free kick, wafaidike nayo Azam FC. Atapiga moja kwa moja au anapigaje? Maana naona akachukua hatua za kutosha tu hivi kama mpima viwanja. Sidibe! What a free kick inaonekana hapo kwenye uwanja wa Azam Complex. Kabla mchezo huu alikuwa tayari ana assist mbili. Ameona kutoa assist peke yake haitoshi, wacha sasa afunge kwa gula kushoto. Wanaita orthodox wenyewe. Kunjuka shuti la maana kweli kweli. Utamtia lawama Beno Kakolanya, shuti lilikuwa zito. Feitoto anaweka kwenye njia ndani kule, sasa nafasi ile Prince Mpumelelo ndani ya boksi, sasa anacheza Beno, bado ondosha Amadi Waziri Kuku. Prince Mpumelelo Dube. Feitoto alimchungulia akamuona, akaiweka kwenye njia, akadribo mara mbili. Beno Kakolanya akasave na Amadi Waziri Kuku. Kama kona rusha ndani huku, bado nazaga zaga, bado gonga tena mpira ule unakwenda nje ya Duke Abuya na Fred Mbuna Mbuyu Twite. Haya, nafasi nyingine tena ile kwa Azam FC ndani ya boksi, nafasi ile kwa Dube, cheza tena kwa mara ya pili Beno Kakolanya, bado Dube, cheza tena Kakolanya. Marouf Tchakei ameitupa kubwa ndani kule, Rupia anaiweka kwenye kifua, rudishiwa tena. Mwamuzi anasemaje? Anasema hajagusa mtu. Feitoto anasukumwa tukio ambalo mwamuzi anasema hapana, kabumbu na liendelee. Wow. Jian anajitangulizia mwenyewe. Jian anaitumbukiza kubwa, kuna babatiza na kwenda nje, ni kona. Lasane Jao, Lasane Jao atumbukiza nzuri ndani ile, gonga cheza tena, gonga tena Beno lo. Taratibu hao. Elvis Rupia anaweka kwenye njia ndani, Duke Abuya anatingiza chini chini huku, bado Gadiel Michael anababatiza mpira ule. Alifanya maskhara pale Azam. Mwamuzi kameza filimbi. Gomez kwenda nje. Alionekana kusukumwa huku Lasane Diao, mwamuzi akasema kabumbu liendelee. Hakuwa na target yake sawa sawa Bruno Gomez. Ndo Lasane Diao ana cross maridadi sana. Lakini ni kama vile Kakolanya leo kajitoa mwanga kwa Dube, na kama nikosea itakuwa ni michache, pengine sita, sio chini ya mitano. Amezuia Beno Kakolanya. Drisa ameingia, Mbombo ameingia. Tumbukiza kubwa ndani kule, cheza golikipa anapangua bado, ndosha mpira ule. Lusajo Lukaga Mwaikenda. Naam, mapumziko. Na kwa filimbi hiyo moja kwa moja tunaenda kuzianza dakika nyingine tena 45. Ameshapuliza.
Gomez na paa juu, lakini hii ya wakati huu imegoma, imepita juu ya lango. Chuku Morris, Duke Abuya kionana vyema sasa, Marouf Tchakei, shuti la mauaji lile. Hakuna ambaye alitarajia hilo lingetokea, hakuna aliyetarajia wala kufikiri. Kutu finitu leo zinaonekana mashuti makali kweli kweli. Singida amechangamka, wekwa chini mdogo huyo, kadi ya njano kwa Dani Amoa, ikiwa beki wa pili kupewa kadi baada ya Sidibe, na aliuchelewa mpira, anajitaka kujitangulizia mwenyewe huko ndani wa UIFA. Tackling Mariadi bado anakwenda nao mwenyewe, Sopu ndani ya boksi, Sopu anaingiza ndani, kuna nafasi kwa Azam, kamata goalkeeper Beno Kakolanya. Azam anauliza vipi bana, vipi ukuona pale jambo? Sopu aliingia nao kwa kasi kubwa mpira ule, ngoja na mimi nione vizuri. Na Sopu aliuingiza ndani huku, piga kwenye mkono, ndio gonga mkononi, lakini mwamuzi amehesabu kwamba alikuwa anaanguka. Gadiel Michael Tani maridadi amefanya ile Chilambo sasa. Chilambo anavutwa, ile kadi ile haina namna, kadi ya njano. Dakika 65, 1-1. Ilikuwa ni mchezo wa kwanza kwa baina ya timu hizi mbili kuzalisha magoli mawili. Yale yale tena ameweka sasa hivi kwenye njia kwa Gadiel Michael ndani ya boksi. Gadiel anaingiza ndani huku, cheza maridadi, anaotoa nje kabisa, na alishaona kidogo kama mabeki namna gani, akaona wacha ajitoe yeye muhanga, maana Duke Abuya alikuwa anaisubiria ile, akaruka kichwa cha mkizi akautoa nje. Singida wamepiga hapa za haraka haraka. Chuku anarusha piga mkubwa lakini akao goalkeeper anakamata, aliingiza kubwa ndani ile Morris Chuku. Lasane shughuli yake imeishia njiani. Chake sasa goalkeeper anapangua. Gadiel Michael. Gadiel free kick anapata Singida Big Stars. Singida wamecharuka, wamechachuka, na kadi ya njano inaenda kwa James Akaminko. Alikwenda kufanya tackling ile akachelewa. Free kick akipata Singida. Moja ya shuti ambalo Shake alikunjuka. Shake kapiga mashuti mawili, moja goli na hili ndo la pili ambalo Idris Abdullahi alilichungulia ile akasema hata Morris Chuku. Kaamua kuweka tena mrefu huku ndani. Anaingiza ndani huku. No. Mpira wako ukienda nje ni goal kick. Alichungulia nzuri sana ile Morris Chuku, lakini hakuwa na target yoyote. Duke Abuya kaamua kwenda nao mwenyewe, ingiza ndani kwa Mbombo, nafasi ile bado anaweka ndani tena, Sila anamkosa namna gani pale Sila, lo, bado yani Kibangala, Bangala kwenda nje na Jian. Sila aliweka ndani ile kwa Mbombo akaituliza, akaona kupiga pale yeye hataweza, akaamua kumwekea tena Sila. Alipotoka Gadiel Michael hapajulikani, kaja kuondosha hatari ile. Maiwai Sila. Sila anaweka ndani kwa Bangala, anaichopu kuelekea ndani. Bangala aitoa nje huku. Nafasi ile, la haula. Bado Mbombo tena. Gonga kichwa kile, anaweka ndani ya nyavu. Taratibu kama anatoa kibanzi hivi kwenye jicho la mtoto, pole pole. Sijui alikuwa anasubiri nini muda wote. Pengine alikuwa Tunani mtangazaji Kabombe, basi acha nifunge goli la jioni na mimi nipate ile jioni. Kaipata yeye na mimi nimeipata. 2-1. Akitupa kwenye njia ndani huko sasa. Idris Mbombo, Bombo kwenye nafasi ile, yuko Sila, amekewa Sila, la haula la ukwata. Bwana watuliza, naambia tulieni jamani. Nafasi adhimu sana hii alipata. No. Na dakika 90 za jasho na damu zimemalizika hapa. Azam FC magoli mawili, Singida Big Stars goli moja.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.